Ambapo tungependa kujumuika na wana Kinondoni wote, lakini wana Dar es Salaam wote kwa ujumla. Atakuwepo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, atakuwepo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu timu hii imeleta hadhi ya kimkoa. Watakuwepo viongozi mbalimbali. Timu ambayo lengo kubwa wakati tunaianzisha timu hii ilikuwa ni kuweka timu itakayoweza kufika ligi kuu, lakini timu hii iwekewe mizizi ya kuchukua vipaji kuanzia level ya chini kabisa ili tuweze kuzalisha vipaji. Lakini timu hii tutaisapoti kwa kuweka academy. Tutachagua shule moja ambayo tutaiona shule hiyo imekaa kwenye eneo ambalo linaendana na academy inavyotaka. Shule ile itakuwa ni maalum kwa ajili ya michezo. Matarajio yetu ni kwamba tutaweza kuibua vipaji mtaani, wataweza kwenda kwenye shule maalum, lakini wakitoka pale wataweza kwenda kuchezea kwenye timu ya ligi kuu. Hapo sasa tunakuwa tumeacha mfumo ambao utaendelea kuzalisha vipaji, na lengo vipaji hivi vicheze timu ya taifa, viboreshe timu yetu ya taifa, lakini vipaji hivyo vitangaze nchi yetu kwamba wakiweza sasa kununuliwa na timu za nje kubwa zaidi waende huko. Kwa hiyo tulichotaka sisi ni kuacha legacy, na legacy yenyewe ni kupandisha timu, lakini na kutengeneza mfumo ambao sasa utaweza kuwa ni mfumo rasmi wa kuzalisha vipaji na kuondokana sana na fikra nyingi za ndumba, za uzembe na vitu vingi. Tunataka tuwe tunatoa wachezaji ambao ni professional. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya mkakati wetu, Mwenyezi Mungu ametubariki, imefanikiwa, na pongezi nyingi sana ziende kwa management ya timu. Tumepambana nao sana, wakitaka hili tunawapa, lakini walikuwa walali, wanapambana. Kama mnavyojua ligi daraja ya kwanza inawezekana ni ngumu kuliko hata ligi kuu, kwa sababu ina mambo mengi. Lakini pongezi ya pili iende kwa wachezaji, wamepambana sana, na kama mnavyojua jana tena kwenye FA wameshinda 7-2. Kwa hiyo tuna timu ambayo tumeiweka ambayo tunaamini itaenda kuwashangaza wengi. Tunaamini itakuwa ni chachu ya kuzalisha vipaji vingi. Tunaamini taasisi, watu binafsi na kwingine kokote wataiga mfumo ule, ili sasa kwa maslahi mapana ya nchi yetu tuweze kupata wachezaji wazuri zaidi, tuweze kupata timu ya taifa ambayo itatuwakilisha vizuri nje ya nchi, tuweze kupata wachezaji ambao na sisi tutajitamba, wachezaji wetu wanachezea timu za ligi ya Uingereza, ligi ya South Africa, ligi ya Ujerumani, ligi ya Ufaransa. Hilo ndio lengo hasa. Kama mnavyojua ndugu zangu, timu ndio kwanza imepanda. Kuna mambo ya msingi kabisa ya kuanza kuyafanyia kazi kama uwanja wa nyumbani. Lakini kuna mambo ya msingi pia kwanza kuangalia technical, lakini kuna management ya timu hii. Kwa hiyo hatutegemei kuwa watu ambao ni wa sio na fadhili, kwamba ghafla ukaenda ukaondoa watu hao, ukaondoa watu hao. Wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo wako watu tutakaobaki nao, na kama ilivyo wako watu ambao kwa namna moja au nyingine maisha yalivyo lazima watatupisha ili tuboreshe timu vizuri. Lakini wale watu ambao kwa kweli ni key personnel hatutawatupa, tutahakikisha tunashikana nao, lakini tutaongeza nguvu, kwa maana ya sasa tumeingia ligi kuu, kuna mambo ambayo lazima tuboreshe. Lakini cha kwanza kabisa ambacho tunatakiwa tukifanyie kazi ni kuwa na uwanja wa nyumbani, ili sasa wana Kinondoni na wapenzi wa KMC wengine walioko sehemu zingine nje ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam, waweze kufika na kupata experience ya home ground, sababu ile home ground ni muhimu sana, uwanja wa nyumbani ni muhimu sana. Kwa hiyo hilo tunalifanyia kazi kwa karibu sana, lakini tuna malengo ya muda mfupi na muda mrefu. Malengo ya muda mrefu, tunataka tujenge kiwanja ambacho kiwe kiwanja Cha nyumbani ambacho kiko maeneo ya Kinondoni. Kama mnavyojua nchi za wenzetu, ukienda Spain na wapi, zile manispaa zinajenga viwanja. Timu zinazoibuka zinaingia ligi kuu zinakodisha kile kiwanja. Unaona? Sasa hapo nataka lengo ni tubadilishe utamaduni. Kwa hiyo tunapokuwa na kiwanja tunaamini itakuwa ndio nyumbani kwa KMC, lakini hata baadaye timu zingine zikitaka kuja kupangisha kile kiwanja wanaweza kupangisha. Kama mnavyojua ziko timu nyingi zinashare viwanja, lakini lazima sasa kama taasisi ya serikali tuweke nguvu pia kwenye michezo, sababu michezo ni ajira, michezo inavutia utalii, michezo ina faida nyingi sana katika jamii yetu. Inawatoa vijana kwenye mambo ambayo sio, ina mambo mengi tu mazuri. Kwa hiyo kwa upande wa timu tutaiboresha, tutaongeza nguvu kwenye wachezaji, tutaongeza nguvu kwenye coaching staff, tutaongeza nguvu kwenye wataalamu, lakini hatutawatupa wale ambao tunao. Tunachotaka ni kuwa na timu ambayo itaenda kucompete. Hatutaki kuwa na timu ambayo season ijayo tena wameshuka, tunaanza kupambana tena kuwapandisha. Tunataka timu ambayo itaenda pale, na lengo ambalo nilikuwa naongea na management ya timu, tunasema tunataka timu icheze beautiful football. Yaani timu i-perform, timu icheze beautiful attacking football. Yaani watu wakiangalia wanasema, ah, bwana kweli mpira pale unachezwa. Ndio spirit tunayotaka sisi. Sio mchezo tu wa ovyo ovyo ili mradi tushinde, ili mradi tutoke draw, ili mradi hapana. Kwa hiyo tunataka sasa tuanze taratibu kuwa tune wachezaji wetu ambao wataweza kuendana na mfumo ambao tutataka uchezwe na uwe trademark ya KMC. Mtu akisikia KMC anajua kabisa anaenda kukutana na aina fulani ya mpira na anakutana na vijana wenye discipline wanaocheza mpira wa aina fulani. Kwa hiyo tunataka tuzalishe utamaduni wa mpira na sio tu timu nyingine imepanda. Kama nilivyosema, lengo letu sisi ni la muda mrefu na sio lengo la
Nadhani katika mechi za kwanza kama ulifuatilia tulicheza bila kufungwa sisi. It means kwamba bado defense ilifanya kazi nzuri na kufungwa kwetu sisi unakuta mara nyingi pengine goli moja moja. Sasa ni mistake ambazo unajua wachezaji wetu wa Kitanzania wengi unafundisha itakuwa kila wakati urudie, urudie, usichoke. Kazi ya coach ni kufundisha kila wakati, usichoke. Na ndio hata mara 100 rudia kwa mchezaji. Gombana naye lakini lazima mpaka atakaa sawa. Kwa hiyo naamini kwamba kila siku improvement inakuwepo tu. Na kwa upande wa defense, bado defense yetu sisi ni nzuri. Tuna vijana ambao ni machipukizi, sio wazee, na wamefanya kazi yao vizuri tu mpaka dakika za mwisho. Kwa hiyo nadhani kama kuongeza tutaongeza labda mmoja au wawili, tena wawe ambao ni bora zaidi, sio kuongeza tu wachezaji.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.